Mwiriwe neza, muraho neza, nagira ngo mfate uno mwanya muto mbihanganisha, mbakomeza muri ibi bihe bitoroshe turi gucamo nk'umuryango, inshuti, abaturanyi. Nubwo bimeze gutya, Imana iri kumwe natwe. Ijambo ry'Imana muri Bibiliya iyo urisoma naho twasezeranijwe ko tuzaba mu buzima bwiza butarimo kubabara, butarimo kurira, butarimo ibigeragezo, ariko muri ibyo byose icyo Imana yadusezeranije ni uko nitubicamo izabana natwe. Nagira ngo mbabwire yuko ibi byose turi gucamo Imana iri kumwe natwe, izabana natwe, imbere ni heza. Kandi hahirwa abihangana yuko ngo nibamara kwemerwa bazahabwa amakamba meza, bazabona ubugingo buhoraho. Nagira ngo mbifurize nanabasaba kwihangana, kugira uko kwihangana kubashe gusohora umurimo wako muri mwebwe. Papa Abi yari umugabo mwiza, yari umubyeyi mwiza, yari umuvandimwe mwiza, yari umwana mu rugo mwiza, yari very responsible, yari umunyabwenge bwinshi, yari imfura, yari abanye neza n'abantu, ariko kandi agaca bugufi, akagira ubuntu bwinshi, yari umunyakuri kwinshi. Ikirushijeho bavandimwe, yari umukristo, zimwe muri qualities ze zidasanzwe, yari akijijwe, yari azi Imana, yakoreye Imana not just muri church, no muri outside ya church nabwo yarakoze. Yari umukristo utari uwo mu ikanisa gusa, yari n'umukristo w'ibikorwa, yakoraga ibikorwa byo gufasha. We yumvaga ataragera ku rwego rwiza, ariko ntekereza ko icyatumye Imana imuhamagara ari uko yari azi ko yarangije ibyo yagombaga gukora. Icyo yari yaramuhamagariye gukora yaragisojeje. Iminsi ye ya nyuma yaranzwe n'ibihe byo gusenga, yabaye mu bikorwa by'ikanisa. Ndahamya ndashidikanya ko yabonye ijuru, kandi nanjye ni byo bitumye nkomera, kuko nzi ko iminsi ye ya nyuma ndetse n'iyindi minsi ye myinshi y'ubuzima yabaye mu bihe byiza byo kubana n'Imana. Ikindi yaradusezeye, yaransezeye ijoro rya nyuma, umunsi we wa nyuma yarampamagaye, ampamagara bwije saa 9 z'ijoro z'aho ngaho, ntekereza ko yaje kwitaba Imana kuri uwo munsi n'ubundi, aransezera. Ntabwo bisanzwe umuntu kuguhamagara ayo masaha, ariko urumva ko yarimo ansezera, yagiye gusezera ababyeyi, gusezera abavandimwe. Ibyo rero biradukomeje, nubwo gutandukana kugora, ariko kudusezera ko yaradusezeye, Kandi yarangije urugendo rwiwe neza, yakoreye Imana. Hasigaye ni twebwe gukora neza, tukazamusanga, tukazabana nawe mu buzima bwiza arimo uyu munsi. Nsoza nagira ngo mbashimire mwebwe mwese, nshimire cyane cyane by'umwihariko umuryango, ababyeyi banjye bari aho muri Congo, mwambereye ababyeyi beza, mwanyakiriye mu rugo kimwe n'abandi bana, mumpa ikaze ryose, ndabashimiye, kandi ndagira ngo mbakomeze, mbihanganishe, ndabizi ko ibikomere bimaze kuba byinshi, ndabizi ko hari icyo mwari mumwitezemo gikomeye, kandi ndabizi ko yari inkingi y'uru rugo, ariko kandi mukomere nk'abafite ibyiringiro, mukomerere muri Kristo, Imana yonyine niyo yomora ibyo bikomere. Ndagira ngo nshimire n'ubundi n'abavandimwe, inshuti, abaturanyi mwese mwabasha kuba hano hantu, mwese mwabanye n'umuryango, mwe mwese mwakoze ibikorwa bitandukanye byo kwifatanya n'umuryango. Ndabizi ko yari umuntu w'abantu cyane, ariko kandi nagira ngo mbihanganishe mbakomeze, mwese mukomere, kandi mwakoze n'ibikorwa byiza cyane, murahaba, Imana idakiranirwa izabibitura. Nsoje rero mwifuriza iruhuko ridashira, adusigiye urwibutso, ntabwo yadusize gutyo, adusigiye umwana mwiza w'umukobwa, amazina yiwe yitwa Daniela Abi, last name yiwe ni izina ry'umuryango, ni urwibutso rukomeye yadusigiye, tuzajya duhora tumureberamo, kandi mu by'ukuri baranasa cyane, ni ishusho ya se. Nizera ko zimwe mu mpamvu zatumye Imana imuturemera, imutuzana mu buzima bwacu, kwari ukugira ngo uyu mwana azavuke igihe nk'iki ngiki, uwitwa Abi azaba ariho. Tumwifurije rero kuruhuka mu mahoro, iruhuko ridashira. Murakoze cyane.
Nshimiye Imana kubw'uyu munsi mukuru w'umuvandimwe wacu Bienvenu. Imana ishimwe. Uyu ni wo munsi we wa nyuma wo kuba hano ku isi, sinareka kumuvugaho bukeya. Reka mbanze nihanganishe papa na mama, abavandimwe, Demayi Muteta ahari n'umwana, inshuti za Bienvenu, famiye Kega, abo biganye, abo basenganaga, buri muntu wese ndamwihanganishije, ndetse n'utari umuzi wumvishe aya makuru akamubabaza, nawe ndamwihanganishije. Hanyuma ndavuga ku buzima bwa Bienvenu gatoya. Bienvenu yari umuntu ukunda gusenga cyane cyane bishoboka. Bienvenu mu by'ukuri yakoraga amafungo, twaruha tukamwumvira uruhuha, tukamubwira ati: "Ese wowe uzoza wirirwa mu mafungo buri munsi waremwe n'Imana?" Akatubwira ngo aza yumva ari bwo buzima. Mu by'ukuri Bienvenu yari umuntu wakundaga gusenga cyane cyane, ndetse natwe akabiduhatira, akabidushiramo, twaruha tukabyumva. Iminsi yose twabanye Bienvenu ntabwo twigeze tubona agendera mu kintu kibi, Bienvenu ntabwo twigeze tubonamo inzoga. Mbese Bienvenu yari umuntu kuva akiri mutoya kugeza ubu nyine, yari umuntu wakuriye gusa mu bintu by'Imana. Hanyuma icyo kintu ndabimushimira ko atigeze yiyandavuza muri iyi si. Ndizera ndashidikanya neza ko musaza wanje ijuru yararitashe. Hanyuma Bienvenu mu by'ukuri Jewe ku giti canje yari inshuti yanje irenze kuvuga. Bienvenu yampuguraga muri byinshi, yarakwicazaga agakenera ko muganira buri kantu n'akandi, akakwereka ukuntu ugomba gukunda ishuri, akakubwira ukuntu ugomba kwitwara neza mu buzima, akakubwira ukuntu utagomba kubaho ubangamira abandi mu buzima. Mbese yatwigishije ibintu byinshi, tuzamukumbura, turababaye kumutakaza kuko yari inkingi ikomeye. Papa na mama ntabwo tuzababera Bienvenu kuko nta fotokopi yiwe twobona, ariko natwe turahari tuzababera abana. Hanyuma ikindi, jewe yakundaga kuza mu rugo iwanje i Bujumbura, buri weekend yakundaga kuhaza, twajana mu muhanda akambwira ngo mi nakuwa na fiere, ngo iyo turi kumwe na mi namwambia ngo na mi nakuwa na fiere. Mu by'ukuri iryo fiere sinza nzosubira kurikura juka kangari ntiyaca. Umwana waje yarimo abona afite agahinda akaza akambaza ngo se brother wawe ntarabyuka, kuko we yarambwiraga ngo araza kubyuka, kubera ko ni we muyomba bari bazi. Yarambwiraga ngo se ngo wa muyomba ngo wamuguriraga ngo yagiye, akamubwira ati yese yagiye. Mu by'ukuri Imana ntiyatubajije, Imana iyo ije kutubaza twari gushaka undi dutanga.
Mbanje kubasuhuza mwese, abavandimwe n'inshuti z'umuryango wacu. Turabashimira cyane kuko kuza kudufata mu mugongo muri iki gihe kitoroshye turi kunyuramo cyo kubura umuvandimwe Bienvenu. Mu by'ukuri ntabwo byoroshye kuvuga kuri uyu munsi, umunsi uremereye, umunsi imitima ifite intimba, ariko hamwe n'Imana turagerageza. Bienvenu yari byose kuri twe, Bienvenu yari inshuti, Bienvenu yari umuvandimwe, Bienvenu yari se wabo w'abana, Bienvenu yari na se w'abana. Urupfu rwa Bienvenu rwaradutunguye cyane, imitima irikanga, imitima iriheba, twibutsa byinshi byahise, bituma twibaza byinshi cyane tutabashije kubonera ibisubizo, ariko kubera ko twemera Imana, twemera n'ubushake bwayo, twemera ko nta kindi twakora uretse kubyakira. Ndashimira Imana ko Bienvenu yarangirije mu maboko y'ababyeyi, ndashimira Imana ko byibuze papa yabashije kumubona, bitewe n'impamvu z'akazi wenda byari gushoboka ko atari no kumubona, ariko ndashima Imana ko yabashije kumubona. Ndashima Imana ko Bienvenu yashyinguwe mu cyubahiro, Mbonereho kwihanganisha ababyeyi, papa na mama, bihangane kandi bakire ubushake bw'Imana. Natwe turihanganye kandi turasaba Imana ngo izadukomeze muri ibi bihe by'uburibwe, muri ibi bihe tutazi uko tugiye kumera, ariko turasaba Imana ngo idukomeze kuko niyo igena byose. Ndihanganisha Murekatete, ni we madamu wa Bienvenu, yihangane akomere n'umwana. Ndihanganisha abavandimwe, barumuna bacu, ndabizi ko mwese mutorohewe kubera ko Bienvenu rimwe na rimwe yakinaga role y'ububyeyi kandi nawe ari umwana, ariko kubera impamvu z'ibihe yabashaga kubikora. Ndihanganisha Mugisha, Mugisha yari best friend wa Bienvenu cyane cyane, ariko kugeza n'ubwo byamugoye kubyumva, byamugoye kumva ko atakiriho, ariko hamwe n'Imana azagenda abyumva gake gake. Mu by'ukuri dutangira umwaka twawutangiye ari umwaka mwiza, ndabyibuka ubwo bizihizaga isabukuru ya Bienvenu y'amavuko, papa yakomeje kunyoherereza amavidewo ari kudusangiza ibyishimo bafite, abana bamusuye, bamerewe neza bizihiwe, ndetse ngiye nkomeza kubabwira ko bakwifotoza amafoto menshi kugira ngo ibe souvenir ikomeye, kubera ko papa twumvaga ko wenda ari we tuba dushaka amafoto yiwe menshi y'urwibutso, ariko mu by'ukuri Imana yanyeretse ko amafoto nasabaga ari aya Bienvenu. Uku kwezi kwatubereye kubi, kwakomerekeje imitima yacu ubugira kabiri, kubera ko ariko na mukuru we Pascal yagendeyemo. Iyo kwageraga nk'abavandimwe twakundaga gusharinga amafoto, amavidewo, twese twibuka umuvandimwe, twibuka mukuru wabo. Ariko icyankomerekeje ni uko Bienvenu yahise agenda na ya tariki itageze. Ariko icyo nabwira ababyeyi, nabwira papa, akomere. Bienvenu ndabizi ko yari afite inkingi ikomeye mu rugo, Bienvenu ndabizi ko yari byose, ariko mu by'ukuri turacyahari, turahari, turi abana, na barumuna bacu barahari. Tuzakomeza dufatikanye na papa muri byose, kandi hamwe n'Imana tuzabigeraho.
Soza ndashimira mwebwe mwese mwadutabaye, haba mu buryo bw'amafaranga, haba mu buryo bw'umwanya. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Ndifuriza Bienvenue iruhuko ry'abera.
Hata kama ni vigumu na tunatishwa na kifo, lakini tumshukuru Mungu yale yaliyotenda. Unajaribu njiani, kuumizwa mioyo, miiba miguuni, hiki ndicho kifo. Kwa machache, kama ingekuwa kutoa au kuomba Mungu yule atakaye kufa isipokuwa hivi. Mwezi ya kwanza ni mwezi wa machungu, mwezi wa machozi kwa wazazi wetu Kanali Mugema Jose na Mama Nyabade Sifa. Tunawapa pole wazazi wetu, muimarike na Mungu awalinde. Pole sana kwa Bibi Bienvenu, Murekatete Patricie, Divine na wadogo zetu, mpole mpole sana. Kwa atakayesoma hii deplia kwa Kifaransa, yaani maisha kwa ufupi ya mdogo wetu Bienvenu Mugema, kuna kanuni au principe inayosema aux âmes bien la valeur de l'homme. Mamlaka aliyofanya au aliyopewa kwa miaka yake ilikuwa muhimu sana. Ametimiza miradi kwa jamaa ya muhimu sana tena sana. Alisimama kama mtu mzima kupita miaka yake. Ndugu wetu Bienvenu, lala salama, Mungu akupokee, akuimarishe hadi siku tutakapofika mbinguni tuonane. Nasi atulinde, atuwezeshe kutimiza yale ulioacha bila kufikia. Acha tushukuru kidogo kwa machache kwa wale wote waliofanya kwa siku hii ya mwisho ya mdogo wetu Bienvenu. Kwanza tumshukuru mzazi wetu Kanali Mugema Jose na Mama Nyabade Sifa kuitika ombi letu kwa kumtosha ndugu Bienvenu akiwa maiti Kalemie hadi Uvira ili sherehe yake ya mwisho ifanyikiwe hapa. Mmefanya vizuri, mmetimiza kile jamaa ilichoomba na mkaimarika. Mungu azidi kuwalinda wazazi wetu. Tushukuru jamaa letu la Kega na kwa ujumla na kwa binafsi au kwa upekee tushukuru jamaa la mzazi wetu Rutagungira. Mmefanya yale yawezekanayo, mmetoa vyenu, akili zenu. Mungu awalinde, awazidishie kwenye gara zenu. Tushukuru grupu ya WhatsApp iliyokusanya vitu mbalimbali kama vile pesa kwa kuandaa siku hii. Mmefanya vizuri sana, Mungu awazidishie sana tena sana. Tulikuwa kwenye nchi mbalimbali, USA yani Marekani, Canada, Norvege na zinginezo nchi za kigeni isipokuwa Afrika na zinginezo nchi za Afrika. Mmefanya vizuri, Mungu awazidishie. Kweli mmetuimarisha na tumeimarika. Tushukuru coordination iliyoandaa, ilikuwa ikihusika kwa kuandaa sikukuu ya leo kwa mazishi ya ndugu yetu Bienvenu. Mmefanya vizuri, tunawashukuru. Mmefanya kile kiwezekanavyo. Mungu awazidishie, Mungu awaimarishe. Tunashukuru sana wipwa wazazi wetu wakwe wote, mmefanya vizuri na Mungu awazidishie. Tushukuru wazazi wetu ni baba mkwe na mama mkwe, yaani bamanya na yabadata. Nyinyi nyote mmefanya vizuri, Mungu awazidishie wazazi wetu. Mwatugezeho, mwaradusuye, mwaradukomeje muri iki kibazo, Imana baduhera umugisha. Tunashukuru tena jamaa la mzazi Kabwana, yule aliyetoka kwenye mzazi huyu, yule aliyetoka kizazi hiki, Mungu amzidishie. Mmefanya vizuri tena sana, Mungu awalinde. Tushukuru jamaa letu Shikama Uvira kwa ujumla, mmefanya iwezekanayo kuwa pamoja na jamaa, kufanya kitendo hiki cha mazishi, kumsindikiza ndugu kwa sikukuu yake ya nyuma. Mungu awazidishie. Kile tunachoomba Mungu azidi kulinda wazazi. Nyinyi wote mwelekee maombi kwa wazazi. Mungu awalinde. Tutarajie kama siku moja tutamkuta mbinguni kama vile neno la Mungu linasema. Asante.
Dada yake Bert ilikuwa programme na mimi niende nao. Kaka ambaye ni Colonel Mugema aliinsiste sana kuwa twende tukafete pamoja, lakini ukatoka condition nyingine yenyewe ilituma sikwenda, lakini kwa leo nimeelewa kama ni mapenzi ya Mungu. Juu kuwa ningekuwa nao kumuona shujaa wetu tu anashuka tu na njoo safari, haingekuwa rahisi. Haingekuwa rahisi kupokea mtoto kwenye mikono na anaenda. Mmesikia hotuba wa mama yake, amesema ya kuwa mtoto neno la mwisho alisema ni Jesus. Amen. Eh? Ile yote ni kuonesha kuwa alikuwa mtoto mwenye kuwa ndani ya neno la Mungu. Ni kweli ametutangulia na sisi tutamkuta, lakini watakaomkuta ni wenyewe watajitahidi nao kuwa wameokoka, kuwa wanamjua Yesu kama njia, kuwa wametoka ndani ya mambo ya dunia. Mnamuona kijana huyo ambaye tunamzungumzia, alikuwa kijana mrembo, un grand visionnaire, un beau gars, lakini hakukokotwa na dunia, lakini akakuwa mwaminifu. Responsable wetu ameenda shimo hilo, tumemzika ndani ya tumbo, hata tulie namna gani hatutamrudisha. Tumemzika ndani ya tumbo zetu, na ametukumbusha mengi, ametukumbusha mengi kuanzia kwa Dr. Pascal mwenyewe naye ametutangulia, na wanazikiwa tuseme siku moja hii date ya mwezi wa kwanza. Alors ni kusema kuwa janvier kwa familia ya Kega inakuwa ni mwezi yenye haiko mwezi ya raha. Nawaza tuko hapa kanisani wengi ni Wakristo na tunaisemea juu ya madhabahu ya Mungu. Muombee familia yetu, muombe kwa neno mbili. Neno la kwanza ni kuomba ili Mungu atupatie nguvu, atuimarishe, na neno la pili tunaomba ukingo, Roho wa Mungu atukingie mabaya yote. Mimi ambaye nimeitwa ni shangazi yake, lakini kwa maisha nilikuwa na yule mtoto, sina ushangazi naye, alikuwa yote kwangu. Mwezi wa 6 mwaka huu Bienvenu alikuwa parrain wa mtoto wangu. Vous vous imaginez combien de fois ça fait mal kwa kumpoteza mtoto kama yule. Il était le conseiller de ma famille. Il était le responsable de ma famille. Alikuwa yote. Neno kidogo tu, Sheri Moto, namna gani leo Sheri Moto hayupo. Ni vigumu kusema tusikie hili neno, lakini hatuna namna ingine isipokuwa kusema mapenzi ya Mungu yamefanyika, na Mungu mwenyewe ameona kuwa ni muda wa kumtoa Bienvenu ndani ya familia, ajue kuprévoir pour nos besoins. Namalizia hapo kwani muda ni mdogo. Na sisi ambao tumepita ndani ya ile kazi mnajua tusemake mingi. Asante.
Mungu abariki sana. Mama, pole sana, pole sana, pole sana. Ama ambao wanatufuata kwenye mtandao tunaendelea kuwapa pole. Papa Colonel Mugema tunakupatia pole mahali ulipo. Madamu ya marehemu tunakupatia pole, na wengine wote ambao wanatufuata kwenye mtandao tunawapa pole mahali mlipo, wenye wako Nairobi, wenye wako fasi zote tunawapa pole.
Mshangaa Dorcas, sijui iko wapi. Baada ya yeye tutawaita wa mjomba. Wa mjomba wataongea watu wawili. Kutaongea mjomba na kutaongea mama yake mdogo. Wale watu wawili watakuwa wafupi.
Yesu nashimwe. Dushimiye Imana guhagarara ku munsi, kuri uyu munsi wa mwene data.
Simama kwa siku ya ndugu yetu.
Naringize ngo abana ba bakuru banje n'abana banje baze duhagarare hano, kuko ni uyu munsi wa nyuma wo gusezera mwene data. Bari bagomba kwihangana bakaza.
Ningalipenda watoto wa wakubwa zangu waje wasimame na mimi hapa, kwa sababu ni siku ya mwisho, hatuna siku nyingine tutasimama tena kwa ajili ya ndugu yetu.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe.
Dushimiye Imana kuba kuri uyu munsi wa Bienvenu, nubwo utoroshe ariko turihanganye cyane kandi turakomeye. Imana ishimwe cyane.
Tunashukuru Mungu kuwa kwa siku hii ya Bienvenu, ingalawa ni ngumu, lakini asifiwe Mungu kwa hilo.
Dushimiye Imana yuko tubaye kuri uyu munsi w'umwana wacu wa nyuma, ariko icyaduteye ibyiringiro cyane ni uko tuzamusanga mu ijuru.
Tunashukuru kuwa kwa siku ya ndugu yetu kama na hii, lakini kinachotuimarisha zaidi ni kwamba tuna matumaini kama tutamkuta mbinguni.
Ntituzoheranwa n'agahinda kuko ari uwera watabarutse. Ni ukuri turabihamya neza yuko Bienvenu hari umunsi umwe, igitondo kimwe, tuzasuhuzanya mu ijuru, tukaramukanya, tugahoberana. Imana ishimwe cyane.
Hatutazimia moyo kwa ajili ya huzuni. Tuna imani kwamba yupo asubuhi moja ambapo siku moja tutaonana naye, tutaishi naye kwa amani, na Mungu asifiwe kwa matumaini hayo.
Bienvenu ntitwamuvuga ngo tumurangize, ariko imitima yacu irabihamya yuko ari intwari. Twatakaje intwari, ariko intwari zigenda yindi ikavuka, barumuna be nabo bazatubera intwari. Imana ishimwe.
Bienvenu alikuwa shujaa, tumempoteza shujaa, lakini tuna imani kwamba akifa shujaa, shujaa mwingine huzaliwa. Basi tuna imani kwamba wadogo zake watakuwa shujaa kwetu kama yeye.
Imana ishimwe cyane. Jewe ko ndabura ukuntu mvuga, ahubwo tugiye gushimira abantu bakoze ibikorwa muri uyu murimo. Imana ibahe umugisha cyane.
Kweli sina maneno ya kusema, nakosa kitu niseme, lakini tuwashukuru watu wote waliowajibika kufanya kazi kwa ajili ya tukio hili. Mungu awabariki sana.
Ndashimira bene data bose bavuye hirya no hino, ab'indimi zitari zimwe, ndabashimiye mwese, Imana ibahe umugisha.
Shukrani sana kwa ndugu zetu watu tofauti waliotoka mahali pote duniani kuja hapa, kwa lugha tofauti na kabila tofauti. Mungu awabariki.
Shimiye Imana kandi yuko itugiriye neza, mwene data akabona abantu bangana gutya kumuherekeza. Imana ishimwe cyane.
Nashukuru tena kuwa ndugu yetu amesindikizwa na umati wa watu kama na huyu. Mungu asifiwe.
Dushimiye abakwe bacu bakoze ibikorwa binini binini cyane tutovuga,
Shukrani kwa wakwe zetu, wamefanya kazi kubwa ambayo hatuwezi kuisema.
n'abishwa bacu gutyo.
Hivyo hivyo na wamwipwa.
Njyewe mu muryango mwacu nije uhagaze hanze nyine, ariko twari benshi cyane, ariko Imana niko byagenwe nyine. Imana ishimwe cyane.
Kwa jamani, mimi nasimama, lakini tuko wengi sana, tungalipaswa kuwa hapa, lakini ni hivyo mapenzi ya Mungu yalivyo. Mungu asifiwe.
Nshimiye Imana ku bakwe bacu, abishwa bamanyana yacu, abantu bose bageze aha ngaha kudufasha. Imana ibahe umugisha.
Shukrani kwa ndugu wa karibu, wakwe zetu, wa Mwipwa na wengine wote waliowajibika kutusaidia. Mungu awabariki.
Abega bakoze imirimo ihambaye cyane ntovuga mu buzima bwanje, abagore babo, abana babo bahagaritse imirimo yose, ariko baza gukora imirimo. Imana izabahembe, ntacyo twabagororera, twebwe turi abantu, ariko Imana izabagororera kuri wa munsi. Imana ishimwe cyane.
Kwa tunasema anashukuru familia ya Kega, watu wameacha kazi zao, wanawake kama wababa wakaja wakaajibika kufanya kazi pamoja nasi. Hatuna la kuwalipa ila Mungu wa mbinguni awabariki.
Imana ibahe umugisha ku byo mwakoze mwese, twe ntabyo twabitura, na bene data bavuye i Kalemi, mwebwe mwese Imana ibahe umugisha ku gikorwa kinini mwakoze, Imana ibahe umugisha cyane.
Mungu awabariki nyinyi wote mliowajibika kufanya kazi, na haswa ndugu zetu waliotoka Kalemi. Hatuna cha kuwalipa, lakini kwa yale yote mlioyafanya Mungu awabariki. Amen.
Dushimiye na musaza wacu Simoni ubiyo hirya kure, ariko twagumye kuvugana, twagumye kubana muri iki gikorwa. Imana imuhe umugisha kuko mwavuze ngo ko barumva nabo, Imana ibagirire neza kandi Imana ibahe umugisha ku mirimo yose mwakoze. Imana ibahe umugisha, murakoze.
Shukrani kwa kaka yetu Simon ambaye iko kule, kwa sababu mmesema nao wanasikia. Tunakushukuru, tuliendelea kuongea naye. Mungu akubariki, asante.
Asante sana. Mungu aendelee kuwafariji. Wanaokuwa kwenye mtandao, mtaendelea kutayarisha neno la madame marehemu ili tuje kulisikia. Karibu wa mjomba.
Igihe bagiye batambuka reka nganye uno mwanya. Nashukuru Mungu kwa kuwa nafika kwa siku ya leo nikisindikiza ndugu yangu Bienvenu. Kiukweli Bienvenu alikuwa mwipwa yetu, pia rafiki yangu wa karibu. Mimi nimeishi pale kwao, nyumba yao, anionyesha heshima na upendo mwingi sana. Kupotea kwake kumeacha vide kubwa ndani ya miili yetu, lakini tunajua kwamba kwenye alienda njoo pazuri tutamkuta. Pia tunaambia dada yetu familia Mugema pole sana, kwa kuwa familia hii ni familia yetu, ni familia ambayo inatupenda nasi tunaipenda sana. Muimarike, Mungu awasaidie. Namtakia mwipo yangu, rafiki yangu mapumziko mema. Najua kuko mzee ataongea.
Cyangwa Zakaria banza wewe ga ubunyabuvira.
Asante, tunasema asante kwa Mungu ambaye ametimiza haya kadiri ya mapenzi yake. Jina la Bwana litukuzwe. Na pia tunasema asante kwa watu wa Kalemi zaidi kwanza, sababu wamefanya nguvu watufikishie mwili wa mwipwa yetu. Mungu awabariki. Pia wale wote waliohudhuria, waliofanya chochote kile kimojawapo kati ya vile ambavyo mmevifanya, tunasema Mungu awabariki. Jamaa ya Mugema na Nyabade, kama gisi Ange Kega ametoka kuzungumza, tumeiweka tayari, tumeanza kuiweka tayari sisi ndani ya mikono tangia ndani ya mikono ya Mungu tangia siku ya kifo cha Bienvenu, kwa sababu tumeguswa, tumeogopa, tumeshtuka, lakini Mungu ametuambia, amesema tutulie. Ndiyo maana roho zetu na hasa mama yake na baba yake wametulia. Bienvenu, mimi sijue kama si kama tu mwipwa yangu, unajua kama mimi na jamaa la baba yake ni mlango na wengine, ni mtoto ambaye amekomaa mbele ya macho yangu, mwenye kupenda watu, mwenye kupenda wajomba yake. Tunasema Mungu aliyemuita ampokee katika utukufu wake, na yale tuliyoandaa kama vile jamaa ya Bamuyomba, bwana mkubwa ndiyo atasema, ambayo mzee baba yangu anapaswa kuzungumza.
Natwe turashimye none kuba tugeze kuri uno munsi wa none, niko abantu bahaye bavuga ngo turashimye.
Nasi tunashukuru kwa kufika kwa siku ya leo.
Ntitworeka gushima, twabonye abantu bangana gutya baje
Hatuwezi acha kushukuru tukiona watu wapata
ku kiriyo cya uno mwana mwishwa wacu Bienvenu.
kwa kilio hiki cha mwipo yetu Bienvenu.
Abantu nkuko bagumye kuvuga cyane, je novuga makeya hejuru yiwe.
Kama watu walivyosema, ndasema mambo machache kwa ajili ya mtoto wetu.
Ni mwishwa wacu wagiraga urukundo cyane.
Ni mwipo yetu ambaye alitupenda sana.
Jewe nageraga hano iwabo nkiri mu Minembwe,
Nilikuwa nikifika hapa kwao nikitoka Minembwe,
ntamva iruhande, akamya akamba iruhande,
alikuwa akibaki karibu yangu sana.
akambaza ngo ukuntu tuvukana,
Ananiuliza gisi tunazaliwa ndani ya familia,
akambwira ngo nimubwire ba nyirarume uko bagiye tukurikirana.
ananiuliza nimwambie namna gani wa mjomba wake wanafuatana,
Kugeza ubwo namubwiraga uko tugiye tukurikirana tuvukana ba nyirarume,
na nikamwambia gisi kizazi nafuatana.
arambwira ngo azicarana nanje ngo abyandike.
Akanielezea kwamba ataikala mimi kisha aandike hayo.
Ubwo yagiraga urukundo rwinshi cyane.
Alikuwa mwenye upendo mwingi.
N'ejo bundi dufite ubukwe nibwo tumuheruka
Na hapo juzi wakati tulikuwa na mariage hapo Desembre,
hariya hakurya ku bukwe bwa Manowa,
ilikuwa le 19 Desembre hapo kwa mariage ya ndugu Manoa,
yaje natwe nyine nkuwaza kudusezera.
alikuja saa vile mwenye anakuja kutulaga.
Yashitse ubukwe bugeze hagati
Amefika mariage ikifika katikati
mu mugoroba ngo tubaze bati ngo kera yasubiyeyo yatashe.
na magharibi tukasikia sharudia.
Urumva kuko yaraje ahahajwe gusa no kuvuga ngo tureke kubona kuko atageze ku bukwe bwacu.
Mnasikia kama alikuwa ni saa vile anakuja kutulaga.
Twavuga ngo mama Bienvenue uhumure, nuko niko Imana yabishyize.
Tunamwambia dada yetu Mama Bienvenue, uimarike, ndivyo mapenzi ya Mungu.
Kandi nshimiye aba bavandimwe bose babonetse barababaye hamwe nawe.
Unajua kwamba familia hii yote imehuzunika pamoja na wewe.
Urebe abavuye mu Rwanda bari ahangaha, abavuye i Burundi bari hano,
Huko wenye wametoka Kigali, huko wenye wametoka Burundi,
habe n'abari hanze
hata na wenye wako huko mbali nchi za kigeni,
barababaye cyane. Ugiye kureba ku mbuga zacu nicyo twirirwa tuvuga,
wamehuzunika pamoja na wewe. Hata kwenye group za familia ndio ile tunaongea tu.
ntawe ugumya kuvuga ngo tuvuge akababaro uko kameze.
Hatuwezi kujua kusema huzuni ambayo tuko nayo.
Nuko ubu ngubu icyo uwacu yushirijeho, reka tugarukire kuri aya ngaya.
Acha tumalizie pale.
Ayandi menshi turaja kuyavugira mu rugo hariya nyine, tuja kusura nyine mushiki wacu hariya,
Yengine neno ambayo tuko nayo tutaisemea hapo nyumbani tukuya kuangalia dada yetu,
kuko umubabaro wageze kuri bose.
kwa kuwa huzuni imefika kwa watu wote wa familia.
N'ubu baduhaye inka yo kuvuga ngo tugende duhereze mushiki wacu
Wametutuma na ngombe ambayo tutafikishia dada yetu.
agumye nyine akiranukemo mu bibazo byose yagize, amenye kuko bafatikanyije umubabaro.
Inaweza msaidia kwa hizi shida ambayo iko nazo. Ajue kwamba wako pamoja.
Ahasigaye umwana wacu tumusabiye ikiruhuko cyiza.
Mtoto wetu tunamtakia mapumziko mema.
Sidutinda hamagara abantu. Nimuze bana. Wabaye gute? Ni benshi data.
Mwihute, mwihute kumuvuge.
Yesu ashimwe.
Bwana asifiwe.
Dushimiye Imana ni ukuri
Tunashukuru Mungu kiukweli
kuba Imana yaraturinze,
kwa kuwa Mungu ametulinda.
kuko abantu bari bikanze cyane.
Watu wameshtuka sana.
Twariko tuvuga ngo ntituzaviriya mu Rwanda ngo tugere hano,
Tulikuwa tunajua kwamba hatuwezi toka Rwanda tufike hapa,
ariko Imana yo mu ijuru
lakini Mungu wa mbinguni
isubiza intege mu bugingo bwacu.
imetuongezea nguvu, ametuongezea nguvu.
Turavuga ngo reka
Tukasema acha tukuje
tuze gutabara mwene data.
tukue kumfariji ndugu yetu.
Ni ukuri abantu baza batabara.
Kiukweli watu wanakuya
Urabona nka Bienvenu uyu munsi kuvuga ngo turamubuze
kushiriki wengine. Kusikia gisi tunakosa Bienvenu kwa leo ni huzuni sana, ni biko nguvu sana,
biba bigoye, biba bikomeye, ariko Imana nyiri imbaraga iramujana
lakini Mungu mwenye nguvu yeye inajua ikambeba.
Natwe twari tukimukunze,
Nasi tulikuwa tukingali tunampenda.
Imana iraruta byose.
Mungu anashinda mambo yote.
Tukaba dushimiye abantu bose baje,
Tunashukuru watu ambao wote wamekuja hapa, watu wote ambao wamekuja kushiriki dada yetu,
abantu bose batabaye, kuba Imana yarabahaye imbaraga bagatabara
kuona jinsi Mungu amewapa nguvu mkakuja, familia zetu
abo tuvukana n'abandi bose.
na wengine wote.
Urwugara rw'urupfu ni runini mw'abantu,
Kifo ni kitu yenye inaleta huzuni sana.
ariko kuvuga ngo umuntu wenyine ntabwo yabishobora.
Mtu mmoja hawezi weza kufukuza kifo,
Ariko dushimiye Imana yo mu ijuru
lakini tunashukuru Mungu
yakomeje gukomeza urugo rwa Mugema n'inshuti n'abavandimwe.
ambaye amesaidia familia ya Mugema na ndugu zote.
Dushimiye Imana yabikoze,
Tunashukuru Mungu ambaye afanya hayo.
Imana ishimwe.
Mungu asifiwe.
Turayishimiye cyane kuba Imana yarabanye natwe, ikaturinda, ikaturagira,
Tunashukuru sana kwa kuwa Mungu amekuwa pamoja nasi, ikatulinda na kutufikisha hapa,
ikaragira bari abanyakabirimi bari bagiye kuzika,
ikachunga wandugu wenye walikuwa Kalemi
ariko Imana ibana nabo, irabarinda,
na Mungu akawasaidia wakafika hapa salama, ikawachunga, ikawalinda tena.
irabaragira. Dushimiye iyo Mana yabikoze, Imana ishimwe.
Mungu aliyefanya hayo, Mungu asifiwe sana.
Haleluya. Yesu ashimwe cyane, mbabarira.
Bwana asifiwe sana.
Pardon. Yesu ahimbazwe.
Mungu asifiwe sana. Ihangane.
Turashima Imana kuko duhagaze ku munsi mukuru wa Bienvenue.
Tunashukuru Mungu kwa kuwa tunasimama hapa kwa siku kuu ya Bienvenue.
Biragoye cyane cyane kubivugaho,
Sio rahisi, sio rahisi.
ariko Imana igira imbaraga n'amaboko akomeye cyane, kuko Imana ije gusaba nk'ibiguzi twari kubitanga kugira ngo Bienvenue abeho, ariko ntibyakunze.
Lakini Mungu ni mwenye nguvu. Ingekuwa Mungu ametuomba, lakini Mungu hakupenda hayo.
Twihanganishije umuryango, mama wihangane cyane ukomere, papa ukomere cyane, nubwo bigoye ariko hari Imana.
Tunatoa pole kwa familia, papa na mama mfarijike. Ingawaje yuko nguvu, lakini Mungu yupo.
Imana yakoze ibi, ifite ibindi bintu izarema mu muryango.
Mungu ambaye amefanya haya anajua nini atafanya nyuma ndani ya familia.
Bienvenue ni munini ntitwabona uko tumuvuga.
Bienvenu ni mkubwa, hatuwezi msema kwa mambo machache.
Bienvenue ni inshuti, yari inshuti cyane cyane buri muntu wese.
Bienvenu alikuwa rafiki yangu karibu.
Iminsi twabaye mu rugo
Siku tuliishi naye kwenye familia,
yakundaga kwicara akavuga ngo ese ngo nimpfa ngo muzampamya iki?
alikuwa akituuliza mara kwa mara, eske nikikufa mtaweza mnitemwanye nini?
Ukamubwira ese Bienvenue, kuko uzi ubona ko ari wowe uzapfa mbere yacu, ese wowe nidupfa uzatuvuga iki?
Na mimi namuuliza kwa nini mara kwa mara unaona wewe ndio utatoweka mbele?
Urupfu rwa Bienvenue rwaradutunguye,
Kifo yake imetushitua sana,
ruradushengura,
lumetuhuzunisha sana,
turamuririra, amarira ntabwo yari bugarure umuntu,
tumelia, machozi hawezi arudisha mtu.
ariko Bienvenue azahora mu mitima yacu, tuzahora tumwibuka iteka.
Bienvenu atabaki ndani ya roho zetu, hatutamsahau kamwe.
Musaza wacu twakundaga cyane,
Kaka yetu ambaye tumpenda sana,
tumusabire kure.
tunamtakia pumziko mema.
Ni vigumu sana kujerea watu kwa muda huyu. Ni mambo magumu sana. Mwendelee kuimarika. Acha niombe watu wajue kwamba watu ni wengi ambao watazungumza. Yule mwenye atazungumza zungumza kidogo. Mkianza kushukuru fulani fulani ngo shime runaka runaka biragorana sana. Tunawaita wa bamukwe bawai, mtu mmoja tu ndiye atazungumza. Kandi uanza kwa ka microphone ntibavuge ngo wenda ni kinyabupfura gikeya, aravuga umuntu umwe gusa. Na mara moja tutafata neno la mke wa marehemu kama mlishaandaa.
Sisi wote ni kushukuru Mungu sababu mapenzi yake ni ya ajabu sana. Tuna maneno matatu tu tutakayosema. Neno la kwanza ni kupatia jamaa la Mugema, Colonel Mugema pole, na jamaa kubwa la Basinga. Neno la pili, kwa kweli kimwili tunahuzunika sababu tumeachwa na mkwe yetu Bienvenu. Nadhani mlisikia ya kwamba alikuwa mkwe wetu tangu 2022, alikuwa kingali mpya katika jamaa la Bzinshi, na alikuwa mkwe tunayopenda sana, tunayependa, mkwe mwenye hekima na mwenye busara. Lakini Mungu hakupenda wadumu na mtoto wetu siku za kutosha, sababu Mungu amefanya hivyo ni kuvumilia. Tena tunashukuru kwa kweli, ya mbele tumeyafanya, na hata Mheshimiwa Colonel mlisikia kwamba alisema katika hotuba yake ya kwamba alipata msaada toka kwetu. Neno la kuongeza juu ya hayo, jamaa linatutuma ya kwamba yule mtoto wako pamoja na yeye na iko na mtoto wake, ile ni jamaa lenu, wataendelea kulilea pamoja na familia Kega wenye wapo pamoja pale nchi ya Kanada. Aseme ya kwamba msiwe na wasi, mtaendelea kuwa pamoja na kushiriki mambo yote, mtashirikiana nayo. Zaidi walisema ya kwamba maisha ya kimwili isiwataabishe, isipokuwa labda kunaweza kuwa ingine mageuzi ama mabadiliko ya nchi, lakini walisema ya kwamba ile shughuli wataichukua mpaka siku mtapata muda kuja kutazama jamaa lenu. Na kwa kumaliza, tunasema jipeni moyo, tutamkuta mtoto yetu alikufa kingali shujaa na ataendelea kuwa shujaa, na Bwana awabariki. Amen.
Asante sana. Naona hawajakuwa tayari. Namuita presida wa CIG ataongea dakika 2 na baadaye delegation ministre Alexis Gisaro nayo wataongea 2 minutes, ni 4 minutes watatumikisha. Karibu, msogee karibu.
Alléluia. Alléluia. Kwa ngambo ya jeunesse ya quartier Nyamianda na ono ya jeunesse yote ya ville ya Uvira, tunasema pole pole sana kwa familia ya Colonel Mugema, kwa mama Nyabade kwa kumpoteza ndugu yetu, rafiki yetu mwenye tulivivre naye na tulikuwa tunampenda. Me mara mingi nawezaka kusema ya kwamba muzazi kumuzika mtoto ni misère, parce que mtoto kumuzika muzazi ni bonheur. Ingawaje ni misère, tujue ya kwamba yote iliandikiwa ya kwamba tutakufa. Muzazi anazala ni mwili, me hana uwezo na mamlaka ya kupangia mtoto mwenye amezaa siku za kuishi kudunia. Mwenye anazijua ni Mwenyezi Mungu. Donc tuelewe ya kwamba Mungu amemupenda kutuzidi. Nitasema kwa kifupi juu ya Bienvenu. Bienvenu c'est un ami, c'est un frère mwenye tulikuwa tunaita Kinoa. Il était Kinoa parce que hakukuwa na kabila. Alikomala na jidepase bitu vya kabila bila kusema mimi niko Mnyamulenge. Non, il était un jeune du monde. Donc mwenye atakwambia ngaseme Bienvenu alikutanana na Mufulero Mubembe akajisikie ko complexe, jamais. Sasa tulikuwa tunaongea naye avaende Kalemie juu alimwingiliaka mkioski yake pale banamuiba. Akaniita akaniambia waliniiba busiku maji humu mkioski, vraiment nilikuita busiku telefone haikupita. Sasa tuliingia mwa profondeur kuéchanger, akaniambia ka hivi, malgré ma tension tribaux zenye zinaexistaka, Alexis, nous jeunes Tunapaswa kuwa tunajiimpose par notre savoir et compétence. Hapana ujiimpose parce que kabila ilitumana ujiimpose. Nika comprendre kama c'était un garçon qui raisonnait loin na angeenda mbali. Mina shukuru bajene yote ba makominote zote confondues ya ville ya Uvira. Na furahi ingawaje ni siku mwenzetu tunajisepare naye, mais gisi tulienda zika Bienvenu, c'était comme un ministre. Ile ni façon ya gisi alikuwa naishi na batu yote. Basi mubarikiwe na Mungu, mudeko kidogo, mubarikiwe Nyabade, tutakia kuona kunyumba kesho. Na pole sana, na Mungu awabariki nyote. Amen.
Dynamique naona iko karibu, nilikuwa nimeipatia muda. Karibu honorable, karibu.
Bo, hatuna maneno ingine ya kuongeza ila kuleta pongezi mara tena kwa jamaa la Colonel Mugema na kusema kwamba sisi kwa ngambo yetu Ministre Gisaho na sisi binafsi tutatoa ng'ombe mbili za kusaidia jamaa yenye imeachwa. Asante.
Honorable député, tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Acha mara moja nageuza mipango, wakati tutakuwa tukifata maneno ambao wametuma kwenye mitandao, wajene watakuwa wakipana fanta, kwa sababu kuna watu karibuni watatu ambao walituma maneno yao, na ile maneno lazima tuyasikilize. Mnajua mna mke wa marehemu, mna shemeki yake, na kuna kaka mwingine ambaye amerudilia hapa kwenye boda. Najua mnajua huyo hatuwezi muima neno. Sasa mimi napenda tumalize na watu wenyewe wako kwenye sale hapa, kisha wakati tutakuwa tukifa kwenye watu wote wenyewe wako humu. Na baada ya kutoa fanta, acha tuangalie, acha nimkaribishe mkubwa wa Shikama aje azungumuze.
Ndiyo, tunasema pole sana kwa jamaa ya familia Mugema na familia Kega, wale wote kwa yale mambo yaliyotupata sisi wote, tunasema pole sana. Tunaendelea kuleta pole kwa watu wote wa kaaji wa Uvira, makominote zote ambazo zilioshiriki hapa kwa ajili ya kuweza kuomboleza na kuweza kuja kufariji jamaa iliyopoteza Bienvenu. Bienvenu ambao wanaomsema mtu hawezi akasemewa mambo mazuri zaidi kwa sababu alikawa miaka mingi. Lakini wahenga au wataalamu waliweza kusema ya kwamba yale mtu aliyoyasema, aliyoyatenda yanasema zaidi ya miaka ambayo mtu amefanya. Ndiyo maana sasa Bienvenu wakati tunapomsema tunaona mambo mengi aliyoyafanya, inaumiza moyo, inasononeka, lakini hatuna budi kusema ya kwamba haya yamepita, hatunaweza tena kuyarudisha, ni lazima tu tujipe moyo. Tuna jinsi tunakuwaka tunatenda wakati wote tulipo na kilio, tunajua ya kwamba hata hiyo fanta ambao wanasema ya kwamba aanze kuwapa watu imeuziwa pesa, na wakati tunaposhiriki kwenye kilio ni lazima sisi sote tujitolee kwa ajili ya kuweza kuchangia katika matatizo yale yaliyotokea. Tumeweza kutia karibu tabaka 3 au 4. Tumesema Kila yeyote aliye katika tabaka ya kwanza wanajulikana, ni watumishi, ni watu ambao wanafanya kazi mbalimbali, ni 15,000. Tabaka ya pili ni 10,000, tabaka ya tatu ni 7,000 na tabaka ya nne ni 5,000. Wale wote ambao waliokuja hapa ni lazima waache hizo pesa. Pia haizuru yule anayeweza kuwa na zaidi ya hiyo 15 anaweza kaacha kwa ajili ya kusaidia. Yule aliye naye hana ile uwezo wa kufikisha hata 5,000 anaweza hata kuanzia kwa 1,000 mpaka anafikisha 4,000. Kwa hiyo sasa tunawatakia nyinyi nyote kuchangia katika haya mambo, kwa sababu hayaangalie mtu mmoja, yanatuangalia sisi sote. Na tunajua ya kwamba kinachokifikia mtu leo mwingine ni kesho. Kwa hiyo sasa tukisema pole sana na kutakia jamaa moyo mgumu na moyo wa kuweza kujitia nguvu ili waweze kumiliki yale yote yaliyotupata. Asante, Bwana wabariki.
Mtaniwia razi kidogo, nawaza mtasema kama tumekawa, muda ilikuwa imeisha tayari. Acha niite mama watu ambao wametoka Goma, delegation kutoka Goma, wana neno fupi. Kama wako karibu waje watupe hiyo neno. In minute.
Bwana asifiwe. Biragoye guhagarara kuri uyu munsi kugira icyo twavuga ku mwana wacu Bienvenu. Murabizi uko ibihe bimeze, twari delegasiyo nini iva Goma,
Anasema ni delegation kutoka Goma.
yari delegasiyo nini, ariko kubera umwanya n'ibihe uko bipanze niyo mpamvu bataje.
Ilikuwa delegation kubwa lakini hawakuweza kuja wote.
Kubera njewe naje mbere, najaje mu kiriyo ca kaka,
Yeye alikuja mbele, alikuwa kwenye nyingine kilio.
ndindika ikiriyo ndinze abacu,
Alikuwa anachunga wengine mahali hapa.
ntibabonye uko baza.
Havikuwezekana ili waweze kuja.
Ahangaha twaje kureba, twaje gufatikanya muri iki kiriyo kugira ngo tuguhe pole mama Nyabade.
Hapa walikuja kuomboleza na kupana pole kwa Manyabade.
Turavuze ngo Bienvenu yari umwana wacu,
Bienvenu alikuwa mtoto wao.
Bienvenu yari i Goma ubuheruka,
Hapa nyuma alikuwa Goma.
araza kumanya abana bacu bose b'i Goma,
Alikusanya watoto wote wa Goma
natwe ababyeyi ba nyina.
na sisi wazazi wao.
Bienvenu atubwira ijambo araduhumuriza, ariko Imana nyir'amaboko
Ametuambia neno moja. Amewafariji. Mungu mwenye nguvu
yaturushije imbaraga iramujana.
amempeleka kwake mbinguni.
None muri uyu mwanya
Kwa nyakati huyu
nkaba mfite indoro bampaye
ana ile msaada ambao wamempa
abamama b'ingabo bose ba Goma,
wa mama wa jeshi huko Goma.
bantumye ngo mbasure, nkaba nasaba ko Bea yaza agahaguruka mu mwanya wa mama,
Bea karibu.
akaza agashikira iyi ndoro batwuhaye ntoya.
Sawa. Wanaohusika na kupana fanta, acha tuwaombe waingie. Baada ya kufata audio wala maneno ambao wametuma kwenye mitandao, ndipo kiongozi mkubwa wa jamaa la Kega atazungumza naye. Yeye atazungumza baada ya watu wote. Tunawatangazia ya kwamba siku ya pili itakuwa ni tarehe 28 kama sidanganyike. Kutakuwa meeting wala conference yenye itafanyika hapa kumeri kwa ile sale ya mpya ya meri ambayo itakuwa iko teni na honorable député ambaye mnamuona pale. Kwa hiyo Kila mmoja ajitahidi awe pale, twende tuyasikilize maneno ambayo kiongozi mkuu atatuambia. Najua ni muda mzuri wa kumtuma shida zote ambazo tuko nazo ili aende kutusemea huko Kinshasa. Asante sana. Acha watupandishie sauti ya madam wa marehemu, tufate mara moja.
Soda mwiko hapa, ingelikuwa lazima apite mbele. Najua kuchunguza wakati, tunaprofite kushukuru grand frère aligérer wakati mzuri sana, kandi n'abatabonye umwanya wo kuvuga nti twomurenganya déjà busiku inaanza ingie. Niko hapa, niko représentant wa batoto wa basoda, mais hii kazi nilizoea ifanye na niko na Bienvenu hapa hapa tena. Bienvenu, kama mlisikia mama mwalitoka Goma, alisema l'autre fois ça alikuwa Goma, alikutanisha ba mama baba soda, donc babibi wa basoda na batoto wa basoda, nilikuwa pale. Bienvenu njo visionnaire wa IMCD. Kama ku technique biko na uwezo wa kupitisha ma image banazitusaidia. Mais ni profite wakati nikwe mfupi. Bienvenu niwe wazanye igitekerezo cyo guhuza abana b'abasirikare sans exception, que ce soit communauté cyangwa umurara. Et puis alibileta mu période ilikuwa critique sana sana mu communauté ya Banyamulenge. Mais Bienvenu alikuwa grand frère exemplaire juu aliwahi kutulaver shi bote batoto walikuwa à cette époque tulikuwa tungali trop jeune, akatulaver mémoire, tukasikia ke duhuriye twese ku mateka ya ba data, ntabwo duhuriye ku mateka y'inyungu za ba data. Sur ce, hari amateka famille yanje yagiranye na famille ya Mzee Mugema, twaba tuliishi nabo depuis kutoka Kinshasa. Ye shanga pale u petite sœur hapa bamwitiriye Nyakayange na ni jina ya shanga jusqu'à présent njo jina yake ya kumasomo. Tuliishi nabo munyumba moya, kila kitu tulipartageaka. Après pale Bienvenu akafanya vision ya UMCD, akatushitia shibote kumstari. Sai IMCD iko na le président numéro 1 ni Innocent Nicolas, iko États-Unis. Ye njo alinituma kaniambia ufike pale, le peu de temps utapata uremercie watu wote be balijitoaka kukilia Bienvenu malgré wakati bilitwalaka bali barihanganye cyane. Sur ce, mama ni mzazi wetu sana, alisema hapa, asema wakati tutakuwa tunakuwa na besoin yake tuko namuita, tunakushukuru tena kuona wewe njoo kwa tutia moyo na japo shinjo tungelikutia moyo. Bali nipatia enveloppe ni ngombe mbili ava nitoke kesho ndakuwa basalimia kunyumba. Merci sana.
Kurangiza kubashimira.
Muda mzuri wa kushukuru watu.
Mbo ubu nyine tugiye kuvuga ijambo ry'umuryango.
Anataka zungumzie neno la familia.
Ni ijambo ry'umuryango kandi umuryango wacu uri kure, uri henshi,
Familia iko nafasi mbalimbali,
ariko bose
lakini wote
badutumye twebwe turabaserukiye
wametuma jamaa hapa
ngo tubashimire,
ili waweze kuwashukuru watu wote ambao wamehudhuria hapa.
tubashimire imiryango yose iri aha ngaha,
Washukuru kabila zote ambapo mmekuja kwa ajili ya kuomboleza.
dushimire amoko yose ari aha.
Kabila zote bila kubagua hata mmoja.
Igihe twagiraga iki kibazo
Wakati wamegombana na shida,
mwatubaye hafi
mmekuwa karibu yetu
cyane cyane, turabashimiye.
na tunawashukuru sana.
Tumaze kugira ikibazo,
Baada ya shida,
ikanisa rya El Shaddai ryaratwegereye,
kanisa la El Shaddai limekuwa sana karibu yetu,
turarishimiye.
tunashukuru sana.
Ubundi kandi murabona kuko baduhaye ikibanza.
Tena mnaona kama wametupatia nafasi ya kufanyizia sherehe yetu.
Muri iki gihe turimo benshi bari mu gutanga ikibanza, ariko bakabaheza amasaha, bakababwira ngo mukore aya masaha ngo ntimurenze aha.
Kwa hizi nyakati kuwa wanapana muda na saa wakati wanawapatia sale kama na hii.
Ariko El Shaddai yaduhaye amasaha kuva ejo,
Lakini El Shaddai imetupatia parcele tangia jana.
Twarabanye kugeza nijoro.
Tumekuwa pamoja nao.
Uyu munsi twiriranywe
Leo tumeshinda nao
kugeza aya masaha turi kumwe.
hadi sasa.
Turabashimiye, Imana ibahe umugisha.
Tunashukuru sana kanisa la El Shaddai.
Tugiye gushimira umuryango wa Colonel Mugema.
Tunapenda tushukuru jamaa wala familia ya Colonel Mugema.
Igihe twumvaga amakuru
Wakati tumesikia habari
twagize impungenge,
tumekuwa na wasiwasi,
turavuga ngo Bienvenu arajana n'abandi benshi,
tukasema Bienvenu anakufa lakini na wengine watakufa.
ariko Imana
Lakini Mungu amesaidia watu.
yarabafashije. Ubundi dushimiye famille Kega
Tena tunashukuru familia ya Kega ya hapa Uvira.
ya hano Uvira. Kuva tumenya amakuru
Tangia tunajua habari ya kifo wamekuwa hapa.
baratabaye, kandi igitangaza inzu nta muntu n'umwe wo mu famille ya Colonel wari uhari.
Hakuna mtu hata mmoja mwenyewe alikuwa mahali hapa wa familia ya Colonel Mugema.
Ariko kuva uwo munsi
Lakini tangia siku ile, tangia mpaka sasa hivi
kugeza aya masaha ni ho bari.
watu familia ya Kega iko tu pale.
Shimiye abagore bacu babega
Anashukuru sana wabibi zao
baripanze ku buzamu,
wamejipanga kwa kutumika pale kwenye kilio.
kuva uwo munsi baraharaye
Wamelala pale tangia tarehe 5 mpaka leo,
kugeza uyu munsi, kugeza igihe abashitsi baje
mpaka wakati wageni wamekuja, wamewapokea,
barabakira, barapangana,
wamesaidiana kwa kazi,
umuntu akahirirwa
mmoja akishinda,
kugeza uyu munsi.
na mpaka hivi wangali pale tu.
Abashitsi twakiriye,
Wageni ambao wamepokea, wale wazazi,
abo babyeyi, Imana izobaha umugisha.
Mungu awabariki sana.
Twarabashimiye, mwakoze ibintu bitangaje.
Tumewashukuru kwa kazi zote ambazo mmezifanya.
Ubundi dushimiye abantu b'i Kalemie.
Tumeshukuru watu wa kutoka Kalemie, wale watu wa Kalemie.
Kweri Abanyakaremi tutangire kuri mutuality,
Na tunaanzia kwa mutualite ya Kalemie.
turabashimiye ku bikorwa mwakoze mu gihe mwahuraga na kiriya kibazo c'umusore wacu arangirije hari iwanyu,
Tunawashukuru sana kwa kazi ambayo mmefanya. Mtu amefia Kalemie, mmekuwa karibu ya jamaa.
umuryango wacu watuye,
Familia yetu ambayo inaishi Kalemie,
mwakoze inshingano zanyu.
mmefanya kazi yenu yanayowahusu.
Ntawe ushimirwa ko yakoze mwabo, ariko n'itegeko atabikoze ni ho yogawa,
Mtu hawezi mshukuru sana kwa sababu amefanya yanayo muhusu, lakini kama asiyo yafanya ndiyo shida.
ni jukumu yiwe.
Ni jukumu.
Ubundi dushimiye nanone ababitanze.
Tena tunashukuru waliojitoa.
Ejo twagize ubwoba,
Jana tumekuwa na wasiwasi wala boga,
turavuga ngo tugiye gusura guhura n'akaga, kandi
tukasema tena shida itatokea.
batubwiye ko ibato yazimye,
Wametuambia kama bato inazimika,
buri muntu wese akazasenga mu mutima we,
kila mmoja alianza kuomba katika moyo wake,
ariko aya masengesho Imana yarayumvishe, Imana ishimwe.
na Mungu amesikia maombi sana.
Dushimiye mituwarite ya hano i Buvira.
Tunashukuru mutualite hapa Uvira.
Iyi mituwarite turayikunda,
Ni mutualite ambayo tunaipenda, tunaishi ndani.
tuyituyemo kandi ntikubiyemo imiryango yose.
Watu wote wako ndani ya mutualite.
Hari ubwo twavuga mituwarite mukagira ngo ni ya komite,
Wakati tunasema mutualite, sio komite ya mutualite,
niba rya bose ya miryango yose irimo.
ni wale watu wote wa makabila wote ambao wanakuwa mutualite.
Turabashimiye ku bintu mwakoze,
Tunawashukuru kwa kazi ambazo mmezifanya, mmetufariji, mmetusogelea, mmekuwa pamoja nasi katika mambo yote.
mwaraduhorahoje, mwaratwegereye, mwaradutaramishije. Ibyo bintu byose mwakoze,
Hizo kazi
ibyo bintu byose mwakoze,
zote ambazo mmefanya, Mungu awabariki sana.
Imana ibahe umugisha. Ntitworeka gushimira nanone komite yari ihagarariye uru rubanza.
Tunashukuru tena komite ambayo ilikuwa inasimamia kilio.
Turabashimiye, mwaricaye hasi muratekereza,
Tunawashukuru, mmekaa chini na mmewaza,
kandi twabonye kuko uyu muhango wagenze neza.
na tumeona kama kabisa mmefanya kazi ilivyo.
Izo ni imbaraga zanyu, ntabwo ari abega babikoze
Hizo ni nguvu zenu na mafikara yenu, sio
bonyine, si bo babikoze bonyine, mwese irya komite
Sio bega tu, ni komite yote ambayo imefikiria.
turabashimiye.
Tunawashukuru.
Dushimiye umuryango w'Abasisi
Tunashukuru sana jamaa la Wasisi,
bakoze ibintu byinshi.
wamefanya kazi nyingi.
Umuryango w'Abasisi turabashimiye.
Jamaa la Wasisi tunawashukuru sana.
Amafaranga menshi twakoreshaga yo kurya
Franga nyingi ambazo tumetumikisha kwa ajili ya kula pale ndio wamezitoa.
nibo bazitanze, niyo yabaye intervention rapide.
Basisi ndio wamezitoa.
Turabashimiye.
Tunawashukuru sana.
Ntitworeka gushimira abantu baduhaye amamodoka yabo kuva ejo kugeza muri aya masaha,
Watu ambao disponibilize magari zao tangia jana hadi leo,
tutibagiwe umuvandimwe Blaise
bila kusahau ndugu Blaise
yaduhaye imodoka zitatu ndagira ngo.
alipa.